Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.
Hello guys, karibu sana. Mimi ni Shabani Osée. Na leo ni siku nzuri kama unavyoona, niko ndani ya IYC Sun TV. Usishangae bana, leo nimejisikia tu kuja hapa maana nimebahatika kutembelea Idaho Boise na nimekutana na mtu mzito REEZY Khan, Mr. Nobody au wenzao kamuita uko wapi? Sasa nikaona ni vema tuje kufanyia sehemu nzuri ambayo ni ya Unyamwezi ambayo ni IYC Sun TV. Sasa mimi ni Shabani Osée, kaa nasi tusikilize kile ambacho tutaongea, maana najua ameachia ngoma yake mpya. Ataongea mengi sana kusema maisha yake, lakini pia nadhani ana ma-ex wengi sasa hivi au vipi? Tutaishi naye ndani ya Sun TV. Kaa nasi. Bana, mambo vipi bwana Mr. Uko wapi?
Niko poa brother.
Uko freshi?
Sana.
Nimetumia kuita uko wapi kwa sababu ya ngoma yako ambayo unaenda kuiachia. So natamani kwanza kuna wale ambao wameongezeka kwenye familia yangu ni kubwa. Nadhani mara ya pili nafanya wa interview.
Okay.
Labda uwape majina yako ambayo unatamani wayajue. Unashare na watu ambao wameongezeka kwenye familia yetu.
Yeah, yo guys, mambo vipi? It's your boy REEZY Khan. Naitwa REEZY Khan. That's my name.
Okay.
REEZY Khan. Yeah.
Bwana, leo ni siku ambayo tumebahatika kukutana hapa Boise ya Idaho na tumeona ni vyema tuzungukie hapa kwenye IYC Sun TV. Lakini kama kawaida tunakutana kwenye Sun TV. Nimetamani kujua kiufupi tu kuhusiana na ngoma yako unaenda kuiachia hivi soon, na kuna wengine wataona interview ukiwa umeshaiachia. Labda una lolote kabla sijaendelea maswali mengine, labda unatamani kuambia watu kuhusu ngoma yako, lolote lile kwanza unaweza kuwaambia.
Yeah, yo guys, ni kwamba nyimbo naenda kuiachia siku ya kesho, Jumamosi.
Yeah.
Na kama utaiona hii interview Jumamosi, basi ujue kwamba Jumamosi hii ambayo tunaizungumzia muda huu ndo wimbo utatoka saa 12 majira ya nyumbani California. So guys, nawapenda sana, tena nahitaji sana support yenu kwa sababu huu ndo wimbo wangu wa kwanza toka nimefika Marekani. Sasa hivi Marekani na miaka 2. Tuseme hii ndio video yangu ya kwanza tangu nilivyoamua kuwa solo artist. Kwa hiyo guys, nawapenda sana. Mlizoea kuona nyimbo zangu nilikuwa na makundi ya kina Grand Music, lakini sasa hivi baada ya kutoka kuwa msanii wa kujitegemea, hii ndio video yangu ya kwanza na ya kwanza na ya kwanza. So guys, nawapenda sana. Kikubwa tu ni kwamba mnisupport sana kwa sababu bila nyinyi hakuna REEZY Khan.
Okay.
Yes.
Sawa bwana. Nitamani uongelee zaidi kuhusu ngoma yako, lakini turudi kwanza Unyamwezini, umetupia sana mwanangu.
Oh, thank you bro.
Natamani kujua pengine in general nataka uongee kwa ujumla. Kama utaongelea moja moja ni wewe, but nataka kujua umetumia kama kiasi gani kwa upande wa dollars. Maana kiatu nimeona ni unyama fulani hivi, lakini pia hizo madudu ya dudu umetia mkononi, labda wangetamani kujua mashabiki zako, piga vitu vya gharama vimegharimu gharama gani labda.
Guys, as you can see, hii hapa nilinunua ilikuwepo ni jumla is pete, saa na hizi chain. Nilivinunua vyote kwa jumla ni kama vile dola kama 900 hivi, 900 800 kama sijakosea. Na nilinunua ya hichi kiatu, hii hapa ni Balenciaga as you can see. Hivi hapa ni viwili ambavyo nilivinunua, cheupe na cheusi. Na hivi hapa nilivinunua ilikuwa kama dola 1800 hivi 900 kama sijakosea. Na hii hapa ni suruali ya kawaida. Hii hapa nilinunua kama tu dola 200 na something. Hii hapa tu kama unavyoiona ni kikoti fulani cha Kinyamwezi au sio bwana? Hichi hapa nilinunua kama dola 100 hivi 50 na 50 60, 150 160. Ya, ila hii hapa ni t-shirt tu ya kawaida ambayo nilichukua kama dola 20 dola 30. So niko nasema kama 20 sana kwa sababu ina muda kidogo, that's why. So sikumbuki yani ile kumbukumbu sana. Kwa nafikiri ndio hivyo, na hii hapa tu ni simu ya kawaida.
Au vipi?
Yes, niongelee na simu? Hapana.
Amna.
Yeah.
But as you can see ametupia vitu vya gharama, so ni msanii ambaye iko expensive. Okay, turudi kwenye ngoma. Nadhani ngoma unaenda kuiachia na ni ngoma nzuri sana. Umetoa historia nzuri, nimesikia audio ni kali, lakini pia ukiona video vile umeachia coming soon ni kali pia. Kwa story inavyoonekana labda kuna mwanamke alikuzingua.
Thank you bro.
Nilitamani kujua ile ni true story kabisa kwa upande wako au imekaaje?
Ile ni true story, lakini sio story ambayo ni ya kwangu. Ni story ambayo ni ya rafiki yangu Spanish ambaye alishare na mimi ile story, nikaamua niweke kwenye video. Ingali kuna story nyingi ambazo ziko nyingi kwenye video zangu ambazo ni maisha halisi ambayo amenitokea mimi. Lakini story ambayo iko kwenye hii video ambayo tunaenda kuitazama kesho Jumamosi ni story ambayo rafiki yangu alishare na mimi. Kwa ni story ya mtu akanipa, lakini ni true story kwa sababu ni maisha ambayo yalimkuta live na ni yale ambayo ilimkuta mpaka sasa hivi.
Okay.
Yes.
Sawa. Ningetamani kujua pengine labda kwenye ile video au kwenye ile story ile ngoma, labda kuna ushawahi kuexperience na wewe kitu kama kile, pengine unajua wewe ni kijana, nadhani hapo nyuma tuliwahi kufanya interview ambayo ilikuwa kubwa sana, ilileta maswali mengi, walikutukana, ukaongea kidogo kuhusu ule dada ambaye anaitwa Wema, mpenzi wa Avi, sijui ameishia wapi. Sasa nikafikiri labda ulikutana na mahusiano pia ambayo uliwahi ku experience mpaka hata kama rafiki yako alikwambia labda kuna mahusiano pia ulipitiaga yakakukuta. Mfano mzuri, uliweka status fulani ambayo umemscreenshot chombo ya bosi. Kwa watu ambao walivyozoea watafikiri labda ule umetia tu kiki, lakini ulitia zile ukasema labda tulikuwa tunaongea sana kama kitu cha saa moja, lakini pia kuna vile mna message mna chat ikionyesha kama ni ex wako. Labda kuna ukweli wote huu ambao unaendelea hapo au hii imekaaje, labda au ni kitu ambacho kijawahi kukukuta labda?
Ya, unajua watu wengi wakiniona mimi wanafikiri wanaona kiki. Kwamba kila anachokifanya mimi ni kiki. Wengine wakahisi kwamba ndani yangu kuna asilimia nyingi sana, chache sana za uongo, za ukweli afu za uongo ndo nyingi. Lakini guys tu hawajuagi ni kwamba mimi mara nyingi naongeaga vitu ambavyo viko real, vimetokea.
Okay.
Lakini kwa sababu vinaenda viral basi watu wanachukulia kiki. Yeah, kwa sababu ukweli unabaki mimi mwenyewe na muhusika ndo anajua, lakini kwa wewe ambao ni mtazamaji utasema tu ni kiki. Of course mimi niliongea swala ambalo ni la Salima, mimi namuitaga Salima, but nyinyi mnamuita chombo ya boss, au sio bwana? Yule ni mwanamke ambaye tuliwahi kuishi kwenye mahusiano ya very very serious relationship.
Oh, serious?
Lakini kuna misunderstanding ambazo zilikuja zikatokea hapa kati yetu, and then tukaja tuka broke up.
Okay.
Lakini ku break up kwenyewe tuligombaniaga chanzo, yani kuna chanzo hapo kilisababisha sisi tukaachana. Sasa
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ina maana wewe na chombo ya bosi mshawahi kuwa kwenye mahusiano?
of course bro, that's true.
Guys. Okay, endelea na story.
Yeah, so kuna kitu tu ambacho kilikuja kikasababisha hapa katikati kikatutenganisha.
Okay.
Kama unavyojua tena binadamu hamjakamilika, right?
Yeah.
So shetani bwana, wanasemaka jini mkata kamba, au sio?
Okay.
Alikujaga kakata alafu akatuachanisha. Lakini kile ambacho nimekishare mimi, ile ni habari na ni story ya kweli, na sio kwamba labda naongea tu kwa sababu ku make attention. Amna, ni kitu ambacho kimetokea na ni hali ambayo ipo, na mpaka sasa hivi kama niko hapa naweza tena nikaliongea hilo kwamba bado namuhitaji kwa sababu ni mwanamke ambaye bado anaishi kwenye moyo wangu. Yeah, that's true bro. Yeah.
Wewe na chombo ya bosi imechukua muda gani kwenye mahusiano? Na ilikuwaje? Hebu tushare story kidogo, ulimpata vipi?
Chombo ya boss bwana, kuna mtu ambaye anaitwa Pamela.
Okay.
Pamela ni shemeji yangu mimi. Sasa yule binti huyo chombo ya bosi ambao unamjua, mimi namfahamu kama Salima, ni mtu ambao nilikuwaga namuona lakini nilikuwa sijui nitampata vipi.
Okay.
Unajua kila kitu kina chanzo, au sio bwana?
Yeah.
Sasa ikawa ni ngumu sana, lakini bahati nzuri na nakumbuka alinisaidia shemeji yangu Pamela, alinisaidia tu namba yake. Yes. Alafu mengine nikabaki nayo mimi mwenyewe, nikapambana mimi mwenyewe. Kwa hivyo ndio tulivyokutana. Mwisho wa siku nikamwambia hisia zangu, ingawa haikuwa rahisi hivyo, chenga chenga zikosagi, zile ups and down na zikosagi. But thank God mambo yalienda sawa.
Okay.
Lakini bwana, hatukukaa kwa muda mrefu, I can lie. Hatukukaa kwa muda mrefu. Ilikuwa like kama 5-6 months. Ilikuwa tu labda ni muda mfupi sana. Alafu unajua bwana, siku zote mnagombana kwa kitu kwa kitoto sana, lakini always it happened and that's what happened. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa tulivyokutana naye.
Okay, nadhani chombo ya bosi ni mwanamke ambaye pengine ana brand, unaelewa? Ni mwanamke ambaye Ana kijiji chake kule TikTok, naonaga sana watu wanamfuatilia. Na ukimwangalia kimuonekano anakaa kama ni mtu mzima kukuzidi au ni tutumie kauli ambayo ina trend, mshangazi. Ni vitu vyako kuwa na date na wanawake ambao kidogo wamekuzidi age, lakini pia nadhani ashazaa. Ni vitu vyako unapendeka wanawake ambao washazaa. Maana kama mpaka umeongelea hapa, ina maana unampenda kweli. Hii imekaaje?
Kwanza Chombo ya Bosi kama unavyomjua wewe, mimi namfahamu kama Salima, sio mshangazi. Unajua kuna, let me tell you something. Kuna mtu unaweza kuwa ni mdogo lakini unataka kujizeesha, yani unataka kuishi kama kiutu uzima. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, hata sisi vijana. Unaweza kukuta wewe ni mtoto, ni kijana mdogo bado miaka 22, 21, lakini unajikuta unavaa masuti yale maviatu yale makreo yale marefu marefu, makofia zile za wazee.
Oh, yeah.
Unaona, yani unajishimia sana, yani unataka kuitwa mkubwa ati ukiangalia age yako bado mdogo.
Yeah.
That's why ana live yule mwanamke. Anapenda, sio kwamba anavaa vya kizee, ila anapenda kuishi, anapenda kujiweka kama mtu mzima, lakini bado ni mdogo. Naweza kukuambia miaka yako ukashangaa. Mimi namzidi kama miaka 4 kama sio 3.
Ana miaka mingapi hivi?
Hivi anaweza kaa na miaka 22, 23.
Wewe usiniambie.
Yeah, bado ni mdogo sana. Trust me, sema tu alibahatika kupata mtoto wake bado mdogo, that's why anapendaga kuishi, lakini bado ni mdogo, afu sio shangazi.
Wow.
Yaani kusema mashangazi, yule sio shangazi hata kidogo kabisa.
Au sio?
Kuna mashangazi wale ambao nilisemaga kipindi cha nyuma niko nao, wale ndio mashangazi.
Yeah.
Lakini huyu sio shangazi kabisa. Afu namheshimu sana, afu nampenda sana.
Akina Wema. Okay. Nikupe fursa basi, ongea na yeye Salima Chombo ya Bosi mdau, ongea naye kupitia TV yetu.
Cha kwanza tu nataka kwanza nielewe kwamba hii sio kiki. Unajua watu wengi wanachukulia hii kiki kwa sababu unaenda kuachia wimbo wangu kesho. Lakini guys, hii sio kiki. Na nikwambie tu Salima kitu kimoja. Ni kwamba bwana, mimi ni binadamu. Na kama ni binadamu na mapungufu yangu mengi sana ambayo niko nayo. Na siku zote ili tuishi, tudumu, tufike uzeeni, ni kwamba tunavumiliana kutokana na mapungufu. Kwa hivyo bwana, mimi naomba radhi. Haijalishi nilikukosea wewe ama wewe ulinikosea mimi, lakini mimi naomba unisamehe kwa chochote kile ambacho nilikifanya ambacho wewe kilikuingia tofauti kikasababisha mpaka tukaja tukagombana leo. Mpaka hivi nakaa hapa naongea vitu ambavyo havistahili kuongeleka hapa, lakini natumia njia hii ili ujumbe ukufikie, kwa sababu sina namna na sina njia yote ya kufikisha ujumbe kwa sababu simu umeniblock, hata nikikutumia message TikTok haujibu message zangu. That's why natumia nafasi hii ama fursa hii kukufikishia ujumbe. Ni kwamba tu bado nakuhitaji, na kama kuna chochote ambacho nilikosea bwana unisamehe. Sisi binadamu bado tunaishi. Kwa hiyo unionee huruma binadamu mwenzio, bado nakuhitaji, nahitaji uwe mke wangu. That's it.
Kwa una mpango wa kumuoa mwanangu?
Sio na mpango wa kumuoa. Ina maana hiyo ndio iko kwenye kichwa changu kabisa, kumuoa.
So REEZY Khan leo tulimfahamu kwa mbwembwe nyingi kuongea kuhusu dada yeye kwamba yeye ana technique za kudaka mademu. Uliongea vitu vingi kwenye interview ya kwanza. Unaongea sana. Umezama kwa mwanamke kama Chombo ya Bosi ambaye ni mtoto mzuri actually, lakini tayari ana mtoto. Hiyo kwako kama haijakaa tulivyokutegemea bosi.
Hamna, sio kwamba labda tekniki. Mimi unajua kuna kitu unatakiwa tofautishe ni kwamba kuna REEZY Khan yule ambaye ulikuwa unamhoji kipindi kile, na alafu kuna huyu hapa.
Yeah. Au sio?
Yeah, mimi kipindi kile kabisa nilikuwa yani siwezi kuumizwa na mapenzi. Kwa sababu nilikuwa kama hivyo nilivyokuambia.
Oh, okay.
Na kwamba nilikuwa niko na huyu, niko na huyu. Yani hujaniumiza mimi nishachomoka. Yani kwamba najua kwamba huyu kama anaelekea mimi nakukataa mapema ili usini hivyo. Lakini nikujaga tu nikaona kwamba ni ujana, ni utoto, sometimes unasumbua akili, unasumbua moyo wako, unashindwa kufocus na kazi, unakaa tu muda wote unafikiria naongea na huyu muda huu, naongea na huyu baadaye, naongea. So I make sense. Sasa nika change. Yeah, nikawa mtu mwingine tofauti kabisa na yule. Sasa hivi ni mtu ambaye siwezi kukaa na wanawake wawili. Siwezi.
Au sio?
Yaani siwezi. Alafu mimi ni mbovu sana kwenye mahusiano. Nikiingia kwa mwanamke na ganda, that's why naumia sana sasa hivi. Yaani nikiingia na kisha napenda. Na nikipenda na make sure naweka kambi. Sasa hiyo inaniumiza sana kwa sababu naachana na mwanamke ambaye bado haujategemea au hujatarajia kwamba utaachana naye. Mwisho wa siku bwana ndio hivyo anaondoka na baki unaumia kama hivi. Sijapata mtu wa kuziba pengo lake na sidhani kama atatokea. That's why niko namlilia mpaka sasa hivi.
Au sio?
Yeah.
Sawa bwana. Chombo ya Bosi, ujumbe ukufikie popote ulipo. Jina wetu REEZY Khan, Mr. Nobody anakuhitaji. Ndio maana ameimba huko wapi? Rudi bwana, anakuhitaji au vipi?
For real.
Sawa bwana REEZY Khan, nisikuchoshe sana rafiki yangu. Natamani kujua kwa ufupi kuhusiana na pengine unaachia baada ya hii uko wapi, tutegemee EP au uta drop single nyingine au umejipanga vipi? Lakini pia utakuwa msanii wa video moja Nyimbo zitakazofuata audio 4, video moja, au umejipanga vipi?
Cha kwanza tu niambie mashabiki zangu ni kwamba kwenye akaunti yangu ya nyimbo niko na video zaidi ya 10. Zaidi ya, sio 10, zaidi ya 10. Kwa kukaa kwangu miaka 2 nilikuwepo sijakaa tu. Kwa hiyo niwahakikishie tu ni kwamba hakuna nyimbo ambayo nitakuja kuitoa ambayo haina video. Iwe ni album, basi video zote zitakuwa ni video. Nyimbo zote zitakuwa ni video. Kama ni EP pia nyimbo zote zitakuwa na video. Ina maana kwamba mimi nimejipanga na nilijipanga na namshukuru Mungu niko vizuri. Kwa swala la kusema kwamba wimbo hauna video, labda tu niseme niamue, labda iende hivyo, lakini kila wimbo ambao nimeshaufanya uko na video. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki zangu kwamba kila wimbo nitakaofanya uko na video. Iwe ni featuring ya mimi ni collab ama ni ya kwangu mimi mwenyewe. I will make sure kwamba video inatoka na sitokuwa nakaa miezi 2 sijaachia video. Ina maana kama hivi nimeachia hivi, hii hapa huko wapi video, after 1 or 2 months naachia nyimbo nyingine, na nita make sure nyimbo naenda kuiachia ina nini? Ina video. Yes, that's it.
Kwa hiyo tutegemee EP lini labda?
EP sijafikiria kufanya EP wala album.
Okay.
Lakini bado nafikiria kufanya tu single.
Singles, okay. Lakini collaboration unazifikiria pia?
Yes, of course, collaboration ni nyingi sana.
Au sio?
Yeah, na plan kufanya collab na wasanii wengi sana.
Tutajie hata mmoja au wawili.
Na plan kufanya collab na Auto Music.
Okay.
Na plan kufanya collab na Avri Simba.
Okay.
Na plan kufanya collab na Emoda.
Okay.
Na plan kufanya collab na Gaspar.
Okay.
Yes, I think wengine ikitokea basi, lakini hao ndo bado ziko plani za kufanya hizo.
Ushaongea nao tayari?
No, baadhi, lakini wengine bado.
Okay.
Yes, of course.
Sawa. Ongea na mashabiki zako kuhusu ngoma yako tunapoenda kumalizia kipindi chetu.
Guys, as I told you kwamba naitwa REEZY Khan, ni msanii wa kizazi kipya na huu ndio wimbo wangu wa kwanza ambao naenda kuachia kwenye akaunti yangu ambayo najitegemea mimi mwenyewe. I mean, hii ndio video yangu ya kwanza ambayo naenda kuiachia mimi mwenyewe kama msanii ambao najitegemea, au unaweza sema solo artist. Kwa guys, nawapenda sana. Kikubwa tu ni kwamba nahitaji support yenu. Support ni aje? Support ni kwamba ingia pale YouTube, andika REEZY Khan, R E E Z Y K H A N. Ukiandika pale unapata REEZY Khan. Sawa bwana, fanya kusubscribe, kulike, kucomment, kwa sababu wimbo tayari ushapanda pale. Ni kwamba ukibonyeza pale ile subscribe alafu ukaweka kengele, ina maana wimbo utakapoachiwa kesho utakuwa wa kwanza kupata notification na wimbo utaupata. So guys, I love you so much. Kikubwa tu ni kwamba nahitaji support yenu katika hili. Guys, niwahakikishie ni kwamba hakuna REEZY Khan bila nyinyi. So guys, nahitaji sana support yenu katika hili. Sana, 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 sana. Na nawapenda sana. Na Mungu awape maisha marefu. Yaani Mungu awape maisha marefu sana, kwa sababu akiwapa maisha marefu nyinyi mtakuwa bado mpo kunisupport. I love you guys. Yes.
Asante kwa time yako boss.
Thanks so much brother.
Mashabiki zake tumemaliza kama hivyo. Hii hapa ni Son TV, lakini tumefanyia mahojiano ndani ya IYC Son TV. Mimi ni Shabani Osée, lakini behind the camera tuna mtu mzito. Itabaki siri yake au vipi? Tuko bien, bye bye. Mimi ni Shabani Osée. Tuko bien.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.